Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Nusera ambaye waga yuko hapa kuwaletea habari, umbea na taarifa mbalimbali ambazo bado hazijawafikia. Na kama kawaida yangu mkinisikia, basi stori yangu mara nyingi inakuwa kama sio asilimia 80, 100% basi inakuwa ni ya ukweli. Of course sisi ni page fan ya umbea, lakini huwa tunapenda kufichua mambo ya carpet. Na kama umekuwa ukitufuatilia pia, sisi Original East Media ndio tuliwaletea taarifa nzima ya ugonjwa wa mzee, ambapo media nyingi sana zilikuwa zinaogopa kuripoti na mpaka imetokea msiba wake tuliweza kuwaletea. Leo bwana, katika dawati letu kupitia taarifa tulizoletewa, mjumbe huyu ama mbunge huyu anaweza kutuambia kwamba kuna watu wanataka kudhulumu mali za mama Magufuli ama mjane wa Magufuli, na ni tukio fulani ambalo limesikitisha sana, ni tukio ambalo limeumiza wengi, na ni tukio ambalo limesema kwamba Original East, wewe tunakujua huwa ufichi na uogopi chochote, basi elezea ili tukio kiundani kabisa, ili wadau mbalimbali waweze kulifuatilia deep na media zingine ziweze kuripoti, kwa sababu tukianza sisi, of course media kubwa mara nyingi huwa inabeba hizo habari na kuwatafuta wahusika na kufanya interview ili iweze kujulikana mbivu na mbichi. Basi kulingana na katika data yetu tumetufikia ni kwamba kipindi Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa madarakani miaka 5 kabla ya msiba wake, unaambiwa kwamba aliweza kumpa Mama Janeth ya pesa fulani kwa ajili ya kufanya investment. Na kwa upande wa Mama Janeth alikuwa analipwa pesa na serikali, of course wote mnajua kwamba mke wa rais naye analipwa pesa na serikali. Kwa hiyo walitumia pesa hizo kuweza kujenga shule moja kubwa matata sana na kununua viwanja fulani vikubwa sana, na waliweza kufanya project nyingi sana. Lakini kipindi chote hicho ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu yeye kama mke wa rais hakutaka purukushani, aliweza kuinvest akiwa na mbunge mmoja huko jijini Mwanza, na huyo mbunge ambaye anatoka katika jimbo la Misungwi anayeenda kwa jina la Mnyeti ndio alikuwa anasimamia mali zote za mama Magufuli. Lakini katika kitu cha kushangaza kabisa ambacho kimetushtua wengi ni kwamba baada tu ya Mama Samia kuweza kutangaza kwamba Rais Magufuli hatunaye tena, bwana huyo aliweza kushirikiana na watu fulani wa system ili waweze kubadilisha majina na waweze kumdhulumu mjane wa Magufuli mali zake. Kwa hiyo kipindi mama analia anaumia, hawa wenyewe walikuwa wako bize kutafuta jinsi ya kuweza kudhulumu mali hizo. Unaambiwa kwamba baada tu ya msiba mama amejaribu kufuatilia mambo hayo na ameweza kuwapeleka mahakamani na kesi inaendelea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mjane wa Magufuli alitaka kudhulumiwa mali zake. Kitu kingine ambacho pia kimeweza kutufikia katika dawati letu kutoka kwa wajumbe katika kufuatilia hizi habari zaidi, kwa sababu sisi tukitoa habari na mbunge mmoja, basi tunajaribu ku dig deep and deep ili tuweze kupata umbea zaidi. Tumeambiwa kwamba Mama Janeth ana hasira sana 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 na serikali, na ndiyo maana katika lile tamasha la Dodoma alikataa kwenda kuhudhuria, akiamini kwamba kwa nini wananiita nihudhurie kwenye tamasha ambao hawa watu wamemuondoa mume wangu. Lakini tukumbuke kwamba Mama Samia aliweza kusema hizi stori za fulani na fulani ndo amemuondoa rais, watu waziache, na mtu mwenye evidence basi ajitokeze na apeleke serikalini. Of course wewe, mimi na mtu yote unajua kabisa, hata kama una evidence huwezi kuipelekea serikali iliyomuondoa huyo mtu kwamba nina ushahidi wa kuondoka kwa mheshimiwa rais. Na pia katika huyo mbunge mwingine ambaye amekuja anasema kwamba system ya kuondoana haijaanza leo. Mwingine anasema kwamba walianza kumuondoa spika wa bunge Samuel Sitta, na baadaye walikuja wakamuondoa Mkapa, na baadaye walikuja kumuondoa Kijazi, na mwisho wa siku wamemuondoa Mkapa. Na anasema ni game tu inachezwa na wanasiasa ambao ni majasusi wanaojua serikali ndani nje. Kwa hiyo wanapojua kwamba huyu ana timu yake ya urais na huyu ana timu yake ya urais, basi wanaweza kumuondoa faster ili wao waandae njia zao za kuandaa rais ajaye. Ni mengi yanaendelea, ni mengi makubwa yanayoendelea nchini na ni vitu ambavyo vinawaumiza wengi sana. Kuna issue nyingine ambayo pia huyu mdau ameweza kusema, amesema kwamba Rais Mama Samia uwezo wa kuvaa viatu vya Magufuli hawezi, na ameweza kusema kwamba project nyingi Magufuli alizoziacha ambazo Mungu angemsaidia abaki zingeweza kumalizika ndani ya miaka 4, Mama Samia tayari amekwisha stop. Ameweza kutaja baadhi ya project nyingi za mikoani, wilayani, na Mama Samia ameweza kuzistop kwa kigezo cha Kwamba yeye hana pesa. Kwa hiyo wanajiuliza kwamba Magufuli alitoa wapi pesa na Mama Samia inakuwaje anasema hana pesa. Kitu kingine pia wameweza kusema kwamba sasa hivi wapigaji wamesharudi mjini. Wamesema kwamba tayari madawa ya kulevya yameshaingia nchini. Kwa hiyo wameongea vitu vingi sana na wamesema kwamba Mama Samia kuvaa viatu vya Magufuli haviwezi. Lakini sisi kama Original Media hatutaki Mama Samia avae viatu vya Magufuli, bali tunataka awe the better version of Magufuli. Kwa hiyo pale alipomisi Magufuli, basi Mama Samia ndio itakiwa apakave, yani awe the Magufuli, lakini pia aweze kurekebisha makosa ya Magufuli huku akiendeleza project za Magufuli. Kwa hiyo inakuwa ni the better version of Magufuli since nobody is perfect. Lakini kwa upande wa Mama Samia imekuwa ndivyo sivyo, anasema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, lakini mwisho wa siku mmekuwa mkiona anasurubu timu nzima ya Magufuli. Kitu kingine pia wameweza kuongelea swala zima la Mama Samia kwenda Kenya, ambapo aliweza kusema kwamba Kenya wana project zaidi ya 500 nchini Tanzania, huku Watanzania wana project 30 tu nchini Kenya. Na hiyo wakasema kwamba Kenya wana take advantage ya Tanzania kwa sababu kuinvest Tanzania ni much cheaper, so they are doing it wakijua kabisa cost ya kuinvest Kenya ni very expensive. Good example ni kwamba mtu ambaye ana milioni 1 ya Kenya akija Tanzania hiyo ni 20 million, hivyo anafanya massive investment, whereas ukiwa na 20 million ukienda Kenya hiyo ni sawasawa na 100,000, so hawezi kufanya anything na pesa ya Kitanzania kama 100,000. Kwa hiyo wameweza kusema kwamba Mama Samia anaenda kwa maadui wa Magufuli kufanya nao kazi, whereas wana take advantage of us. Kitu kingine pia wameweza kuongelea swala zima la rais wa Nigeria kuja. Of course tunajua huyo rais alivyokuja sio yeye kama yeye tu, bali amekuja na backup ya mainvestors na matajiri wakubwa wa Nigeria. Kwa hiyo amekuja na matajiri wakubwa wanaotaka kuja kuchukua mali za Tanzania, especially mafuta na gasi. Kwa hiyo upande mzima wa wananchi ambao wadau na wabunge wanaojua kutafakari hizi siasa wameweza kusema kwamba hivi vitu Nigeria wako na mafuta na gasi, lakini mpaka sasa hivi wanateseka kuliko watu wote. Wanaongoza kwa mambo ya unemployment, na pili tunajua kabisa kwamba na mafuta na gasi yao Nigeria na ni nchi ambayo ina madini mengi zaidi na ni tajiri sana, lakini bado wananchi wanahangaika na swala zima la umeme. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho wananchi wanasema kwamba kweli if she want to invest, kwa nini asiinvest kwa watu genuine ambao wana mapenzi ya kweli ya nchi, watu straight, lakini kwa nini anaenda kwa watu shades ikiwemo Nigeria na Kenya? Kwa hiyo kuna vitu vingi wadau wanavisema na wanasema kwamba Mama Samia atachemka na watu watatumia hicho kigezo kuweza kumpiga kwenye uchaguzi wa 2025. Lakini vipi, yeye amesema anataka kuendeleza au vipi? Mimi na wewe hatujui, tunafuatilia. Haya ni maoni ya wadau wanaojua siasa na wameweza kufikisha kwenye dawati letu hili la Original East Media. Na swala lingine ni kwamba mama of course amekuwa akionekana anazunguka sana, na je, vipi atamsimamia mama Magufuli aweze kupata mali zake? Na huyu mbunge ambaye amemdhulumu mama Magufuli ambaye anaenda kwa jina la Mnyeti, wanasema ni mbunge wa jimbo la Misungwi huko Mwanza. Je, huyo mbunge ataweza kufanyiwa chochote ama kwa sababu anajuana na watu wa system ata get away with murder? Mimi na wewe hatujui. Usisahau kuendelea kutusapoti, kushare video zetu na kuhit subscribe button. Sisi ni Original East Media, media isiyokuwa na filter, umbea usiokuwa na filter, umbea wa ukweli ambao ukidig deep hatukosei. Mpaka wakati mwingine, support channel yetu kwa kushare video kwenye magrupu ya WhatsApp, hit subscribe button, notification bell. Mimi ni Kisauti wenu Sarah, ninawapenda sana na sign out. Bye bye.